Sisi kwenye mafundisho yetu kule tunaendelea nayo ya miezi mitatu ni sehemu ya kutengeneza na Mungu na watu. Unajua kanisa sasa hivi limeyumba sana. Umenielewa? Kama baba yetu alivyosema, kanisa linatafuta miujiza. Hey. Mimi ningekuwa natafuta muujiza gerezani singetoka, maana hakuna muujiza. Kanisa sasa hivi linatafuta pesa, tafuta magari, tafuta nini, hata watumishi wa Mungu. Nataka nikwambie mbingu haiko hivyo. Ukishahama kwenye mafundisho ya kwanza, kanisa litayumba na watu wake. Na kanisa limepotea kwenye maeneo haya matatu. Jambo la kwanza, wamepoteza toba. Ndio msingi wa kwanza. Hiyo toba. Kanisa ni wachache tu. Hata ukianzisha toba utaona watu wamesimama. Lakini kanisa limehama toba. Jambo la pili, wakapoteza ambacho Yesu alifanya, ubatizo wa maji mengi. Wanagangana nao. Vitu vingi wamevipoteza kwenye kanisa ambavyo Mungu ameniambia niende akavifundishe. Toba imehama kwenye kanisa. Nenda kaangalia kwenye makongamano mnapokwenda watu na TV, unaona nani anaongoza toba kwenye TV? Mtu ana 20,000, 40,000, nani anaongoza toba? Yaani kanisa limehama. Jambo la pili, wamepoteza ubatizo wa maji mengi. Utaona wanagangana sana, ni wachache wamebaki nao. Na tutakupinga kweli. Jambo la tatu, meza ya Bwana. Hivyo ni vitu vya msingi, meza ya Bwana. Yaani ukishapoteza hivyo. Jambo la nne ambalo watu hatulifanya, kuosha miguu. Yaani shule nyingine, kuosha miguu. Hebu vitu vinne ukavifuatilia, hivyo vinne Yesu amevifanya. Leo viko wapi ndani ya kanisa? Viko wapi? Mafundisho mbona tumehama hapo? Vitu vinne kavifuatilia vizuri, karudi kasome vizuri. Kwa nini Yesu alivifanya? Je, vilifikisha kanisa wapi? Vinaweza kutusaidiaje kwenye nyakati hizi za mwisho? Vitu vinne vinaweza kusaidiaje kanisa na watu wake? Vinaweza kuwa baraka? Je, Yesu alipovifanya alifika wapi? Wale waliokuwa wakienea na Yesu walifika wapi? Kwa hiyo vitu vinne vikishakosekana hivyo katikati ya kanisa, chunga fanya, kanisa litasogea, na likisogea litakuwa hivi lina shida. Mtumishi wa Mungu ameanza na somo zuri, nasema toba, tubuni basi mrejee, si ndio? Ndio somo letu, tubuni basi mrejee. Tunasimama na ile Matendo ya Mitume 3:19, 17 mpaka 20. Amefundisha vizuri sana, amefundisha vizuri sana. Lakini mimi ngoja nikupe, andika hivi: fanya toba ya kweli yenye kuleta matokeo mazuri kwenye maisha yako. Fanya toba ya kweli. Somo letu kuu litaendelea, lakini fanya toba ya kweli yenye kuleta matokeo mazuri kwenye maisha yako. Fanya toba ya kweli yenye kuleta matokeo mazuri katika maisha yako. Nirudie, mwalimu amesema yeye ni mwalimu na mimi ngoja ni copy ule upako wa walimu. Fanya toba ya kweli yenye kuleta matokeo mazuri katika maisha yako. Hata mimi nafundisha, nimewaambia kuhubiri hamna. Tumerudi kwenye shule ili kanisa lijue kwa nini tunazungumza toba. Mwalimu ameshafundisha hapo na amefafanua vizuri habari ya toba. Lakini kuna kitu kwenye ule mstari wa 19 sema tubuni basi mrejee. Kwa hiyo kama hakuna kurejea, dhambi hazifutwi. Unaelewa? Tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Kwa hiyo kama hakuna toba ya kweli, dhambi hazifutwi, zitakaa. Maana hujakubali kurejea, hujakubali badiliko.
Maisha yetu yako katikati ya vitu vitatu tu ambavyo tunatakiwa kuvifahamu. Neno la Mungu haliwezi kudanganya. Neno la Mungu haliwezi kudanganya. Na Yesu mwenyewe au Mungu mwenyewe hawezi kudanganya. Na Mungu ili afanye mambo makubwa anakutazama wewe. Uko tayari? Mara zote kama kanisa tusipofahamu huu mlango, shetani atatesa kanisa kuliko unavyofikiri. Shetani atakuacha uimbe pamia, hana tatizo. Atakuacha urukeruke, hata kuzuia. Lakini kwenye zile baraka za kimungu, maana Biblia inasema mstari wa 20, apate kutuma Yesu Kristo. Maana kama dhambi hazijaondoka Yesu hatakuja. Unaelewa na watu wa Mungu? Maana yake wewe unapotubu Yesu anakuja uliko. Ukosa toba ya kweli unamuondoa Yesu kwenye maisha yako. Sikiliza vizuri, acha tuweke vizuri kwa sababu unaweza kuwa unaandika. Sikiliza, nasema hivi, pasipo toba ya kweli Yesu atakuja kwenye maisha yako. Kumbuka neno nasema tubuni basi mrejee, apate kutuma Yesu Kristo mliopewa tangu zamani. Kwa hiyo kama kutaendelea dhambi, Yesu ataingia kwenye maisha yako, utayumba. Kwa hiyo Mungu anapotazama kanisa na watu wake analia machozi, analia machozi. Hiyo nafasi uliyopo sio ya Mungu. Waeleze. Hiyo nafasi uliyopo sio ya Mungu. Maisha ulionayo sio ya Mungu hayo. Mungu anatafuta watu ambao wako tayari kutubu, hawapeleke kwenye kiwango kingine ili wageuke kuwa shuhuda. Kwa hiyo usipotubu unabaki hapa hapa. Bahati nzuri Biblia imetueleza vizuri. Ile waraka wa kwanza Yohana, angalia hiki kitabu kitusaidie. Waraka wa kwanza Yohana. Na wengi tuko hapo tunaokoka na kweli tunajifariji na shetani ametuachia pambio, ametuacha tunarukaruka, lakini ibada zikiisha watu wanaanza, ninaanzia wapi? Naanzia wapi? Watu wanaona hata nyumbani hawataki kwenda, wanafadhali wakae pale madhabahuni, maana nyumbani kuna changamoto. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo. Haimo mwetu.
Mwetu.
Mstari wa 9. Tukizungama dhambi zetu yeye ni mwaminifu. Tukizungama dhambi zetu yeye ni mwaminifu na wa haki hata kutuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo dhambi inapokaa mahali, kwa lugha nyingine dhambi ni virus, ni kirusi. Kikiingia kwenye maisha ya watu kinakula vitu vyema vyote. Wale watu wa kompyuta wanajua. Maana dhambi ikiingia kwenye maisha yako inaondoa vile vitu vizuri vyote. Ni sawa sawa na panya kuingia kwenye nyumba yako. Panya anashughulika na vitu vyote. Vyote vyote, anatoba toba, anatoba toba, anatoba. Ndio panya, ndio dhambi. Kwa hiyo dhambi inapoingia kwenye maisha ya mtu, cha kwanza inakuondoa kwenye nafasi hizi. Andika nafasi ya kwanza. Dhambi inapoingia kwenye maisha yako itakudhalilisha. Yaani dhambi ikiwa kwenye maisha itakudhalilisha. Kitu cha kwanza itakudhalilisha. Cha pili, na kuondoa kwenye nafasi yako. Yaani ukiishi maisha ya dhambi itakudhalilisha. Cha pili, na kuondoa kwenye nafasi. Nafasi uliopo inaondoka. Hiyo ni dhambi. Inakudhalilisha, inakupa nafasi. Cha tatu inachokupa ni mauti. Inabeba mauti inaweka ndani yako. Kwa hiyo kila unachokifanya kitaharibika.
Kila unachokifanya kitaharibika tu. Ngoja niseme na Mungu atusaidie. Hebu piga picha habari za Adamu, nafasi aliyokuwa naye ni kubwa sana. Kitabu cha Mwanzo mnaona Adamu, kabla sio tatu, Adamu amepewa nafasi kwenye habari za uumbaji. Adamu akasema na iwe mnyama, akataja majina, na Mungu amempa Edeni, maisha mazuri. Lakini angalia kosa dogo tu, kila kitu kikamkimbia. Sisi tujifunze kwa Adamu, sio mahali pengine. Angalia kosa dogo tu la Adamu la kutotii likamuondoa kwenye ile nafasi na kila kitu. Kingine cha aibu, anasema niko uchi, maana yake vyote haviwezi kuona, amebaki uchi. Kosa moja alilofanya Adamu, wakati namuuliza Mungu, niko nasoma Biblia, ni moja tu. Mimi sishughuliki na kila alichofanya, ninatafuta kwa nini Adamu alikosa hiyo nafasi. Adamu alikuwa na maelezo ambayo yamsaidia. Umenielewa? Adamu alikuwa na maelezo ambayo yamsaidii ni mazuri. Anamwambia Mungu, nyoka ile mwanamke ulionipa, ni maelezo yake, na kweli alikuwa ni mwanamke. Na nyoka anasema, na mwanamke anasema yule nyoka, walikuwa na maelezo mazuri, lakini walikosa nafasi hii, hawakutambua. Wakati Mungu anamtafuta Adamu, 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 Adamu uko wapi? Adamu, Adamu uko wapi? Adamu angelitambua kwamba anayemtafuta ni Mungu aliyemwagiza, angedondoka sasa akasema, Baba, niko hapa nimekosa. Adamu leo tungekuwa tunamuona Edeni mpaka leo. Umenielewa? Mpaka leo tungekuwa tunamuona Edeni anaiendeleza. Lakini maelezo mengi akafukuzwa. Ndio tatizo liko ndani ya kanisa. Hilo sio kosa, sio la kwako. Kiona mshirika sema mimi sijafanya hivi. Hii kanisa iko hivi, hii si kosa la kweli, mimi siwezi kwenda. Hakuna anayeweza kugharimu kuweka kupiga magoti akatubu. Mngerekebisha mic kidogo. Kila mmoja ana sauti yake na anavyopenda. Ndio utaalamu wa vyombo. Nikaongelea kwenye sauti ya mchungaji Wasi au ya mchungaji Tente au ni maaskofu ameshakula sana, wana nguvu sana. Sisi ni vijana ndio tunaanza. Na mkumbuke tumetoka porini, hakuna chakula. Haleluya. Unasikiliza? Ngoja nikwambie. Maelezo mengi yanayopatikana kwenye kanisa ni haya. Hakuna mshirika ambaye anaweza kusema jamani, kuna jambo fulani tufunge na kuomba tutubu. Likitokea jambo moja kidogo kwenye kanisa, iwe ni wamama wanasukumiana, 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 kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja. Na kila mmoja ana maelezo ya kutosha. Lakini nataka nikwambie, tupi nafasi. Dhambi kisha ingia hapo ya mtu mmoja, kanisa alipo. Kama mtaelewa hivyo. Kanisa mtu mmoja anaweza katenda dhambi na Mungu akaadhibu kanisa au akaadhibu familia. Kama unafikiri nakudanganya, kamuulize Akani. Kamuulize Akani, msafara uendelee. Kuna mtu mmoja amechukua kinyago ameweka pale. Kwa hiyo unapoona dhambi imeingia mahali ni kuishughulikia, na ili kuiondoa ni toba. Dhambi haihitaji maelezo. Mnanielewa ninachowaambia? Dhambi haitaki maelezo. Kwa mfano, ngoja nikwambie. Sikiliza. Wewe unataka, hauna chakula ndani. Si ndio? Hauna chakula ndani. Na watoto wanataka kulala njaa. Umeona watoto wasilale njaa, unaenda kwa duka la mchungaji Askofu Lutenda, unamwambia nikopeshe hela au tukopeshe unga, mume wangu yuko safarini, wakati yuko humo ndani. Sasa kirudi madhabahuni nasemaje? Si ni kweli mume yuko ndani, lakini mtoto alikuwa anataka alale njaa. Kaona afadhali ukope. Wewe utarizika. Si mtoto alikuwa anataka alale njaa. Huoni kwamba hiyo ni dhambi?
Wewe unabaki na maelezo. Sasa nifanyeje? Mtoto angelala njaa. Tunabaki na maelezo. Lakini inapofika wakati wa kutushtaki, mimi nasema mshtaki wenu asipate na kuwashtaki, atakushtaki na hiyo. Hakuna dhambi ndogo wala kubwa. Dhambi kazi yake ni kutubu. Unahitaji kuishi maisha ambayo wewe hata shetani hakusogelei. Ili kumkimbiza ni toba. Lakini tukienda na maelezo ya Adamu na Eva, yale maelezo yatatutoa Edeni. Ni maelezo mazuri, sio mabaya. Tukienda na maelezo ya Eva na Adamu, Edeni yetu haipo. Ndivyo kanisa linavyokuja kwa Mungu. Mtu anaona hii dhambi sio ya kwetu, ni ya mama fulani. Hii dhambi ya mtu fulani. Hii dhambi ya wanakwaya. Hakuna anayeanguka. Ili nafasi ya kina Daniel haipo. Tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wako haipo. Angalia Daniel anavyoshughulika na dhambi ya wana wa Israeli. Angalia. Kasome Daniel sura ya 9 na mstari wa 4. Tusome uone. Angalia watu waliokuwa wanashughulikia dhambi. Sio ya kwao, lakini angalia wanavyoshughulikia dhambi. Nisijue unashughulikiaje dhambi. Nisijue unashughulikiaje dhambi ya watoto wako. Nisijue unashughulikiaje dhambi ya mume wako. Nisijue unashughulikiaje dhambi za kanisa unaposali na watu wako. Tunapofundisha kutubu, hatutubu kwa sababu nimeiba viazi ukaishia hapo. Ninakufundisha kuingia ndani. Daniel sura ya 9 na mstari wa 4, tusome.
Danieli,
Sura ya 9 mstari wa 4.
nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake.
Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama,
Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, na hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi.
Unaona sasa? Unaona sasa? Unaona sasa? Tumeasi. Kama angalia Daniel anavyoshughulika na dhambi. Ndugu yangu, nataka ufahamu dhambi ni mbaya sana. Lakini angalia watu kwenye kiwango hicho, anashughulika na dhambi. Maanake dhambi unapotubu, ni kama kuku anatamia mayai, anatarajia kutoa vifaranga, sio kimoja. Unapoingia kwenye toba, hakikisha lile eneo la maisha yako lote limekabwa na toba. Shetani hana mahali pa kupita. Mwingine anasema natubu dhambi, anasema Mungu nisamehe, nimedanganya. Mungu nisamehe, nimekwenda njia, anaishia hapo. Nilisoma Biblia hii. Ndio maana mimi na Biblia zile zote nimepaki, nimemwambia sitazishika tena. Hii nimeishika miaka 10 gerezani. Hii usije ukafikiri kwamba mbona mchungaji huyo na Biblia imezeeka ameshindwa kununua Biblia. No. Miaka 10. Hii hapa. Na yenyewe imefungwa miaka 10. Nimeipekua, nimeirudia, nimeipekua miaka 10. Nataka ufahamu, tunapoanza habari za toba tunahitaji kuingia ndani zaidi. Kamuulize Yoshua, amevaa mavazi, anashtakiwa. Shetani anashtaki mavazi, mavazi yake. Kasome Zakaria sura ya 3 uone. Mavazi ni mtumishi wa Mungu, anaona hana mahali pa kumshika. Kilo iko safi, kimikono iko safi, kiutendaji iko safi, lakini nguo alizovaa ni chafu. Kaleta shtaka. Kama sio Mungu Mtumishi wa Mungu hapa asimami, shtaka ni kubwa. Wewe ndio umeelewa, wengine hawajaelewa. Piga makofi na wewe huko. Unaweza kupunguza hiyo stereo kidogo, ibaki kwenye besi, maana stereo nikija hapa inalia kidogo. Sikiliza nikwambie, angalia mashtaka shetani anayeinua ni nguo. Niliposoma Biblia nikasema, mimi hata nikivaa nguo zangu Baba, katika jina la Yesu zile nguo natubu, kwa sababu shetani sasa kaingia. Kuanzia nguo zote mpaka ninazovaa, hata hizi nilizovaa zote zina toba. Nisijue za kwako. Nisijue za kwako. Maana huko naweza nikamshinda, lakini kwenye nguo akanibana hapo. Na akikubana anashitaka kabisa. Akiona Mungu asikii, analeta mstari. Maana ameandikwa mstari wewe na sija akawa na cha kushtaki, ana hoja. Hizo ni sheria za kiroho. Na shetani anapoinua ana sheria za kiroho, atakubana ili yaondoe mkono wake. Na wewe lazima uje na staili nyingine. Baba, nimetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wako. Hapana pa kukaa kabisa. Hapana pa kukaa kabisa. Unapotoka hapo unamwambia Mungu, imeandikwa ya kwamba watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wako. Sio watu wote tu, na mimi nikiwemo, na watoto wangu wakiwemo. Na hiyo sio tu, wewe ni mwenye rehema na Mungu mwenye huruma. Haleluya! Kwa shetani akipiga kona hii, unambana kona hii. Akienda kona hii, anakuta huko kwenye kona hii. Nikasoma huo mstari nikauelewa, akasema sawa Mungu nakuelewa. Nikaona ngoja niende sasa. Shetani unamfukuzaje? Nikaenda kwenye Ayubu 42 na mstari wa 6. Hebu soma hapa. Nikufundishe Biblia utoka hapo wewe mwalimu wa watu wengine. Hebu soma Ayubu 42 na ule mstari wa 6. Hebu soma hapo uone huo mstari.
Ayubu 42 ule mstari wa 6 anasema, kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 6, kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Na kutubu. Hebu angalia huyo mtu ambaye alikuwa ni mcha Mungu, mwelekeo na kuepukana na uovu. Sasa anatubuje? Wewe si unasema huna dhambi? Si unasema huna dhambi? Nakuamini huna dhambi. Na mimi nimekwambia nilikuwa gerezani, ukasema ndiye ametuletea tena wa gerezani. Mimi nakwambia wewe huna dhambi. Hujafikia kiwango cha Ayubu. Mungu anasimama mbinguni anasema, unamuona mtumishi wangu Ayubu? Hakuna mtu aliye kama wewe. Wewe hujafikia hicho kiwango. Kanisa liko wapi? Watumishi wangu tuko wapi? Mbona tumejiweka kwenye nafasi ambayo si za kwetu? Mungu anasimama anashindana na shetani. Mimi umemwona mtumishi wangu Ayubu, hakuna aliye kama wewe huyo duniani. Ayubu yuko hapo. Na Ayubu yuko hapo. Na shetani analeta takwimu za mali zake na kila alicho ameweka mezani pa Bwana. Wewe umemlinda kwa sababu na kila kitu. Ameweka hapo, watoto ameweka hapo, pesa ameweka hapo, fugo ameweka hapo. Si kwamba amekosea. Ni auditor mzuri sana na mtu msomi sana, ameleta ameweka mbele za Mungu. Lakini Mungu anasema hivi, umemwona mtumishi wangu Ayubu, hakuna aliye kama huyo dunia. Lakini angalia Ayubu, ushindi wake, hajivunie nafasi, hajivunie kwa sababu Mungu anamfahamu, hajivunie. Hiyo ni sifa. Ingelikuwa ni kwa kanisa leo hii, ukasema mnamuona Mama Esther aliyo kanisani pale, aliyoko pale Bukoba, mnamuona mchungaji fulani aliyoko Bukoba, leo hii TV zote zingemuonyesha huyu mchungaji. Kila mahali unapopita walikuwa wanamjua Ayubu. Kwenye nchi hii hapo mtu alikuwa tajiri kama Ayubu. Wewe hata mbuzi hauna, hata kuku hauna, lakini una sasa mimi natubuje bwana? Wazinzi tu, walevi. Naona watu wanapita wanasema walevi kabisa, na wafyeka walevi wote. Wakati Yesu alikuja kutafuta kilichopotea, umewafyeka wangapi? Kanisani mtu anakuja wanamfukuza.
Anakuja mtu kanisani ameokoka, ni chagudoa, amekimbilia kanisani, ni mlevi, lakini anapofika mara ya kwanza ameshamuuliza mavazi. Mtu amekimbia amekuja kanisani, baada ya kushughulika naye mnakimbiliza, mnamuuliza mavazi. Kituo cha polisi, mtu akishakimbilia amuulizi, wanamkumbatia kwanza kulinda usalama wake. Sasa ndani ya kanisa mnafukuza watu, hukumu kwa hukumu, hukumu kwa hukumu, vikundi vya mama, vijana. Mtu amevaa nguo yake ndio amevaa jinsi, ndiye ameamua ngoja niokoke. Anakuja huku kusoma mnaishije, lakini wewe unataka mtu amekuja leo hii aanze pambio. Mnahitaji uvumilivu kwanza.
Amen.
Sikiliza, unaweza kujipa nafasi ambayo sio ya kwako. Kama kina Petro, yule mama ameleta mafuta yake kwa Yesu, anamwaga pale kwenye miguu ya Yesu. Angalia wala anachozungumza. Yuda anasema haya mafuta haya tungeyauza, haya ndiyo yako sokoni haya. Mama amekimbia. Sasa kuna wengi wamekuja kwenye miguu ya Yesu, tumeuraua. Wamekuja walivyo. Mimi nikichemka na vyombo vikapiga, wale watu wanakimbia kanisani, si barabara pale, wanacheza wanacheza, kila mmoja anasema kanisa letu la Mwombeki. Wakati hasa anasema umekuja kutuokoa, tulikuwa tumepotea, tumepotea. Na mimi ukimaliza hapo na waulima injili, nikimaliza nawapa na soda. Mlevi kwanza. Namtia moyo, naambia Yesu anakupenda. Anasema kama ndivyo hivi nitakuja kesho aje, lakini injili imepandwa huko ndani ya kichwa chako. Nataka nikwambie Yesu ni mzuri kuliko unavyofikiri.
Amen.
Iko neema ambayo Mungu anaweza kuweka juu ya maisha yako.
Amen.
Haijalishi ni kitu gani unapitia.
Hallelujah.
Na wengine imekuwa kama Ayubu, umepoteza kila kitu. Wengine mmedhulumiwa, wengine ndoa zimeyumba. Maisha yako ni magumu, lakini nataka nikwambie bado Yesu anakupenda na anakuheshimu. Angalia Ayubu hana kitu, hana mashamba, hana kitu, mwili wako uko kwenye changamoto kama wakwako unayoumwa sasa hivi.
Amen.
Nakwambia ibada hii lazima, hii semina hii lazima upone. Huo mlango utatoa watu waliopona, sio waliokaa na matatizo. Kwa hiyo tunamuona Ayubu anaanguka, anatubu. Huyo mtu kamwangalie jamani, sifa zote, sifa zote, anatubuje? Mbingu, yani sifa zote alizopewa na anapewa na Mungu, sio karani, ni Mungu mwenyewe. Halafu anaungama, anatubu. Angalia mwisho wake, ukienda mstari wa 10 mpaka wa 14, akarejeshiwa kila kitu. Yesu akarejea, maana Ayubu ametubu na shetani hana pa kumshika. Yesu akarejea na ng'ombe, akarejea na kondoo za Ayubu, akarejea na kondoo za Ayubu, akarejea na mifugo ya Ayubu, akarejea na mwili wa Ayubu mpya, akamletea Ayubu mwili mpya, akamletea Ayubu watoto wapya, akampa heshima mpya, akampa pesa mpya. Pokea hiyo neema kwa damu ya Yesu. Kuna wakati ambapo Yesu anatupima mioyo yetu. Kuna wakati Mungu anataka ni nini kinaweza kikatokea kwa wakati huu kwenye maisha yako. Dhambi ni ukuta mkubwa kuliko Yeriko. Andika ikusaidie. Dhambi, tena uiandike, dhambi ni ukuta mkubwa kuliko Yeriko. Andika ikusaidie. Dhambi ni ukuta mkubwa kuliko Yeriko. Dhambi ni ukuta mkubwa kuliko Yeriko. Dhambi ni ukuta mkubwa kuliko Yeriko. Kumbuka Yeriko walizunguka mara ngapi? Mara 7. Sasa dhambi kama huo ukuta ni mkubwa zaidi ya Yeriko, utazunguka mara ngapi? Dhambi ni ukuta. Yaani unapoingiza dhambi kwenye maisha yako, Yesu hayumo, hiyo biashara hayumo, hayumo. Utanena kwa lugha? Hayumo. Utabaki na pambio? Hayumo. Utabaki na cheo cha uzee wa kanisa? Hayumo. Utabaki mimi ndio niliwanunulia na vile viti na niliwachangia? Hayumo. Ulichanga vitu ukaishia hapo.
Mbinguni hatuna viti, tunaingia watakatifu. Viti vitabaki hapa na spika zitabaki hapa. Mbinguni ni watakatifu peke yao, kama alivyotusomea mtumishi wa Mungu Baba Askofu hapa. Ndio wanaingia kwenye ile njia. Na saa nyingine kinachofurahisha, kuna malaika wakali kuliko unavyofikiri. Usije ukafikiri kwamba nilikuwa nasalia pale kwenye ile kanisa pale, niliimba pale ile, ndugu yangu, hakuna maelezo kule. Kule ni amen, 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 haleluya, amen, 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 amen. Hatua kwa hatua. Amen, haleluya, amen. Wewe Baba yetu, zaidi yako hakuna mwingine. Ame, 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 haleluya, ame. Wewe Baba yetu, zaidi yako hatuna mwingine. Ame, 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 haleluya. Kama unafikiri na kudanganya, kapite airport kwenye mlango wa VIP. Hii airport wengine labda mjaenda, iko hapa lakini haujapita. Jaribu kesho upite uone. Sio dhambi kutoenda airport. Sio kusema ni kutukana. Kuwa karibu na airport sio kwamba wewe ni airport inakujua. Nakwambia hivi. Mlango wa VIP wanaopita pale na heshima zao, mashine iliyoko pale haiwakagui, inawajua na mizigo yao. Nilishapita hapo, ndio maana nimekufundisha.
Haleluya.
Askofu Kiteta ametuambia na Marekani, sisi yuko kina unaenda, mnapita huko. Tupigie makofi sisi ambao tumetembea.
Amen. Oh, sifa kwa Yesu.
Unapita, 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 unapita. Haya, unapita. Na wewe uone, na mimi nione unapita hapa. Aizo watakularua. Watakularua. Sasa mbinguni wako malaika zaidi yao. Hawataangalia wametoka Karagwe, hawataangalia wametoka Bukoba, wametoka Shinyanga, kule ni watakatifu. Hakuna wametoka wapi, ni wale wateule waliotoka duniani wanakuja. Tunapita hapo na pambio, tunapita hapo. Tukifika mbinguni kuna malaika wameandalia special. Sikia kwanza, sikia kwanza, kule mbinguni kuna malaika special wamesubiria kuangalia kila mtu na nafasi yake. Wewe uliyeteleza na pombe hakuna nafasi yako, mzinzi hakuna nafasi yako. Oh, wewe ambaye ulikuwa mshenzi wapende watu watu, hakuna nafasi yako. Na wewe ambaye ulikuwa ni mchawi kanisani hauna nafasi yako. Watakurudisha kabisa kabisa kwamba huko ulikokuja sio sehemu yako, sio sehemu yako, sio sehemu yako kule ulikotoka. Lakini wale